Kutoka jijini Dar es Salaam tuelekee sasa mkoani Kigoma ambapo uongozi wa mkoa huo umepiga marufuku wakazi wa mkoa huo kutumia chakula aina ya nafaka kutengenezea pombe na kuuza nchi jirani kinyume cha sheria.
Akitoa taarifa ya hali ya chakula mkoani Kigoma, mkuu wa mkoa huo Brigadia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amesema kuwa katika msimu wa kilimo mwaka 2015-2016 mkoa wa Kigoma una ziada ya tani 596,429 za vyakula vya aina ya nafaka, hivyo mkoa huo hauna upungufu wa chakula isipokuwa matumizi mabaya. Dr. Elias anaripoti kutoka Kigoma.
Mwaka 2008-2009 mkoa wa Kigoma uliteuliwa na serikali kuwa miongoni mwa mikoa sita hapa nchini kuwa ghala la chakula, kwa maana kuzalisha chakula cha ziada kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa mikoa mingine pale mikoa yao inapokumbwa na janga la njaa. Hatua hiyo ilitoa fursa kwa mkoa wa Kigoma kupanua wigo wa mashamba kwa ajili ya kilimo cha mazao ya aina mbalimbali, hivyo kuzalisha chakula cha ziada ya chakula mwaka hadi mwaka, kama anavyoeleza mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga.
Mkoa wa Kigoma hauna njaa, tunacho chakula cha kutosha kwa maana ya vyakula vya nafaka na vyakula vya protini. Takwimu tulizonazo za msimu wa 2015-16 tunayo ziada ya tani 596,429.
Pamoja na ziada hiyo ya chakula, katika taarifa yake aliyoitoa mbele ya wakuu wa wilaya na wakurugenzi watendaji wa halmashauri za wilaya, Maganga amewataka wananchi kutokutengenezea nafaka za chakula kwa ajili ya pombe.
Za kutengeneza pombe za kienyeji kutumia chakula hasa nafaka. Tunawahimiza wananchi wasifanye hivyo. Tumewahimiza wasitoroshe chakula, watumie huo utaratibu wa kuuza ambao umeratibiwa, sio kutorosha chakula.
Pia Maganga amezungumzia hali ya mvua katika wilaya mbalimbali mkoani humu, huku baadhi ya wakuu wa wilaya wakielezea mikakati ya kudhibiti utoroshaji wa chakula katika wilaya zao.
Ziko sehemu chache hasa wilaya ya Kibondo na Kakonko zinao uchache kidogo wa mvua, lakini kwa ujumla mkoa una mvua nzuri.
Washauri wananchi kulima mazao yanayostahimili ukame na yanayokomaa muda mfupi.
Tumeongeza sana doria za askari ambao kushirikiana na wananchi kwa vikundi vidogo vya ulinzi vya mgambo ambavyo vipo mipakani kule kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama wa mipaka yetu.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Tukiachana na taarifa